Na tumesema kama serikali ya kwamba kuna sehemu nyingi Kenya ambayo iko na hatari kama hii inaweza kutokea. Pia sehemu hizo zote tutauliza wananchi waondoke mapema, kwa sababu ile forecast ya mvua tuko nayo ni kwamba mvua itaendelea. So na hatutaki maisha ya wananchi iwe hatarini. So tumekamilisha kama serikali kufanya mapping ya sehemu yote ambayo kuna hatari ya kutokea mafuriko ama kuna hatari ya kutokea landslide. Na kuanzia kesho tutawaambia wale wote wako katika hizo sehemu, riparian reserves na sehemu zingine, tutawasaidia kuondoka katika hiyo sehemu, ndio maisha yao isiwe hatarini na tupate tena janga kama ile tumepata hapa Mai Mahiu. It is important that ahead of time we protect the lives of people, and that's why we have concluded the mapping of all areas that are in danger of flooding or mudslides so that we can assist citizens to move away from those areas in time, because the forecast is such that rain will be continuing for the foreseeable future, and there is already a lot of precipitation in many places, and therefore we are going to be asking citizens to move away from many areas that pose a danger to their security.